840 ambao walipatikana na kushiriki katika udanganyifu katika mtihani huo wa KCSE mwaka uliopita, mwaka 2024. Wanafunzi wa kike ama watahiniwa wa kike walifanya bora katika masomo ya Kiingereza, Kiswahili, CRE, vilevile wakafanya vyema katika Kemia, na wanafunzi ama watahiniwa wa kiume wakafanya bora katika Hisabati, Biolojia, Historia, Jiografia na vilevile somo la Kilimo. Ili ndo masomo ambao walifanya bora zaidi wanafunzi hao wa kiume. Na vilevile mtazamaji, kuna masuala mengi tu ambayo yaliangaziwa. Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang akasema kwamba akawahimiza wazazi, walimu kuweza kudumisha ile nidhamu ya wanafunzi ama watoto kwa jumla na kuhakikisha maadili yao ni mema, kwa sababu iwapo kuna visa vya udanganyifu inaonyesha kwamba ule uaminifu haupo katika jamii, na akawahimiza wazazi kuweza kuyaangalia hayo, kudumisha maadili na nidhamu kwa watoto wao ili wawe bora katika siku za halafu. Vilevile mtazamaji, ni kutaarifu kuna kaunti ambazo ziliandikisha idadi kubwa ya watahiniwa wa kiume, na kaunti hizo ni pamoja na Garissa, Mandera, Wajir, Turkana, Samburu, Narok, Pokot Magharibi, Embu, Kisii, Nyamira, Baringo na vilevile kaunti ya Migori, kaunti ambazo ziliandikisha idadi ya juu ya watahiniwa wa kiume. Kaunti ambazo ziliandikisha idadi ya juu ya watoto ya watahiniwa wa kike ni kaunti ya Vihiga, kaunti ya Elgeyo Marakwet, Kirinyaga, Meru, Kiambu, Nairobi, Kisumu, Kitui, Taita Taveta, Kwale, Isiolo, Kakamega na Uasin Gishu, kaunti ambazo ziliandikisha idadi ya juu ya watahiniwa wa kike. Vilevile mtazamaji, ni kujuze tu baadhi ya masuala mengine. Wale wanafunzi ambao ama watahiniwa ambao waliufanya mtihani wa KCSE mwaka 2024 ambao walikuwa na miaka 16 na kurudi chini, mwaka 2024 ni watahiniwa 20,146, na ukilinganisha na mwaka 2023 ni unapata kwamba ni walikuwa watahiniwa 16,040. Mtazamaji, ndo matukio na vilevile matokeo kuhusiana na mtihani wa KCSE mwaka 2024. Mtazamaji, hivi sasa nataka nikupeleke kaunti nyingine.